Refresh.
Back on Refresh, tukianza na story namba 1 kutoka +255 hapa hapa nyumbani Tanzania. Tuna story kubwa kabisa kuhusiana na Diva the Boss, the billion dollar voice, Diva the Boss kutoka Wasafi FM. Of course, this weekend was all about her pamoja na mume wake. Kama haufahamu au ulipitwa na hii, basi nikupe tu updates. Jumaa iliyopita pale Hyatt Regency Hotel kulifanyika sherehe ya ndoa ya Diva na mume wake. Kama unakumbuka, of course, wawili hawa walioana kimya kimya siku ya mahaba ndindindi tarehe 14 mwezi wa pili mwaka huu 2022. So of course ndoa yao ilikuwa ya kimya kimya na nini, lakini thereafter waliamua kuandaa sherehe maalum ambayo wataweza kusherehekea pamoja na ndugu, jamaa, marafiki, the closest people katika maisha yao. Lakini of course mtandaoni kulikuwa na comments, kwa nini watu wachache, watu wamemkataa Diva au nini, what is wrong, kwa nini Diva sherehe yako umeamua kualika watu wachache?
Ndio nilivyo mimi ninavyofanya vitu, yani nafanya vitu napoona ni sahihi kufanya, yani kwa ilikuwa haraka sana, yani on a very short notice. Lakini tulioana pia ilikuwa hivyo hivyo on a very short notice, so we wanted time hata ya kupumzika na kufanya sherehe proper, and this is what I wanted. And I said sitaki watu wengi sana, I just want few people, I want to enjoy with the people that I wanted. So hivyo kama ulivyomsikiza Diamond anasema tungetaka kufunga Mlimani City leo tulikuwa tunafunga, lakini Diva mwenyewe alivyokuwa ananielezea, nilimwelezea this is what I wanted, like, and this is what I really wanted. I wanted few people kwenye this ceremony. Yeah.
Kati yenu ninyi wawili nani ambaye ana wivu sana?
Abdul, we
Wivu wewe.
huyu hapa anazidi. Ngoja nikwambie, kuna siku moja nilichukua simu nikasema, "Hello, hi, how are you?" Nikasikia wewe sijui nini, katoa neno kaishika simu, alafu mimi nilikuwa hata sipigi hiyo simu. Akaangalia hivi akaanza kucheka. Kaambia, ah, kumbe kijana, I got you.
Mimi si mume wako, lazima nikuprotect. Kwa sababu eti mtu nimetumekaa usiku chumbani anaongea na simu, yani sauti yake, unaona hii namna gani? Kwa hiyo nikataka kumzingua yani, lakini baadaye nikaona kumbe anafanya pranks. Nikaona okay. Lakini yeye ana wivu kwamba mimi nikimpisha hata mwanamke barabarani, nikasema unajua kwenye zebra wanapita watu wengi. Kwa akipita mwanamke tatizo. Juzi ananiambia ole wako geuke muangalie. Alafu akaniambia bwana angalia ni fahari ya macho. Mimi nikaangalia kweli.
Haya na hivi kuna siku tulikuwa tunaenda, do you remember ulikuwa unanipeleka ofisini muda ukawa bado. Kuna hiyo hoteli moja tukawa tunapita itaka kuingia, nikamwambia hiyo hoteli nishakuja na ex fulani hivi, alinyoosha moja kwa moja hakuingia tena.
Diva, umekuwa pia ukimsifia sana bosi wako Diamond Platnumz na amereact leo Abdulrazaki kwamba mbona imezidi sasa hii
Unajua mimi napenda kucheka. Mimi ni mtu, mimi napenda sana kucheka. You understand? Kwa hiyo hata yale niliyozungumza leo nilizungumza in a fun way. Lakini yeye pia aliyoyazungumza ile kumpenda sana ni kuonyesha appreciation, not love as love. You understand? Yeah, in which mimi binafsi hicho kitu nakipenda. Kwa sababu akimpenda bosi wake maana atapenda kazi anayoifanya. Akipenda kazi anayofanya atakuwa mwanamke mchapakazi, atakuwa hard working. Na mimi sitaki mwanamke ambaye amezubaa tu. She's hard working and I love that. Yes.
Yeah, bosi wangu mpenda nampenda ndio, na appreciate, yani he really cares. Yani nitaendelea kusema ni I have the best boss on earth, na nitaendelea kumtetea na yani mtu akimgusa bosi wangu, hey, hata we unanijua kwenye engo hiyo.
ni hatari. Sawa.
Sawa, lakini mitandaoni inasemekana kwamba Diva ni mtukutu sana, yani ndoa hataiweza. Watu waliwapa wiki tu, ila sasa wana miezi ya kutosha hadi mmedumu, yani you know. Sasa tumemuuliza shemeji wetu Abdul Razak nini kakiona kwa Diva ndani ya miezi miwili walioishi pamoja ever since wamefunga ndoa mpaka hivi tunavyozungumza.
Mtulivu, msikivu, mpole, mcheshi, storyteller. Sometimes kasumbufu fulani hivi, lakini ndo kama mke wangu ndafsina, yani she's that woman I needed. Yani ni yule mwanamke niliyemtamani na niliyempenda na niliyemtaka. Lakini zaidi ya yote ambacho nimekuja kukigundua zaidi kwenye ndoa ambacho sijui hata kama yeye anajua hichi nimegundua mimi tangu nimeanza kuishi naye. Diva ana imani kubwa sana ya Mungu. Yaani ana umungu sana ndani yake. Yes, anaamini kwenye Mungu, stori zake nyingi zina Mungu na ukimgusia story inahusisha Mungu, yani atakaa atakusikiliza. Siku moja tumekaa nyumbani majuzi hivi, Nikawa nampigia story ya Ashab al-Kahfi. Ashab al-Kahfi ni watu 7 walioishi pangoni miaka 309. Yaani aliacha simu kila kitu, akawa ametulia na nisikiliza kwa usikivu fulani hivi kwamba okay, I need this story. Naelewa? Kwa hiyo nikagundua ni mtu ambaye ndani yake ana Mungu na anampenda Mungu kushinda vile pengine jamii inavyomuona. You understand? Na jamii inataka sijui avae madira, mashungi, no. Mungu aliye naye kwenye moyo wake mimi nanitosha. You understand? Na huyo huyo Mungu ndiye atakayemhukumu huyo. Sio sisi wala sio binadamu wala sio mimi. Mimi nampenda yeye, abaki kuwa yeye. Umungu aliyokuwa nao ndani yake, it's enough. Kwenye dini kuna kitu kinasema atakwa hahuna. Ucha Mungu wa mtu uko moyoni.
But of course tukirudi tena kwenye mitandao ya kijamii ambapo ndo vitu vingi sana vinazungumzwa huko, watu wanasema kwamba mume wa Diva ni mganga, hana pesa, ni Mario, anatafuta kiki, anatafuta kutrendi. Yani maneno ni mengi sana ambayo yanazungumzwa. Diva, what do you have to say, mama?
Kwanza tunaishi maisha very expensive, I must admit. Kiukweli kabisa. Na toka tumeoana yeye ndo anatekea. Vitu vingi ndo anatekea yeye Abdul kuliko mimi. Yaani huo ndo ukweli. Mimi kuna vitu vyangu huwa nataka. Namsumbua ananipa nipa, and then nikiona namsumbua sana ndo labda nitaenda ofisini nitaambia jamani nina vitu vyangu vile nataka. Sasa wanajua kabisa mimi ninavyopenda vitu vizuri. Kwa hiyo ndo hapo bosi wangu namsifia sasa kwa sababu anatekea. Lakini mimi huwa nashangaa kuna mtu alicomment leo Mchaga. Yaani wewe Abdul mjinga sana, umekaa hapo mwanaume mwenzio Diamond anasifiwa, umekaa tu bwege. Akati Abdul is the one who bought this hair. Katoa zaidi ya 500,000 hii nywele.
Hii nywele katoa Abdul zaidi ya 500,000.
Yes. Unaweza kumuuliza. Mwenyewe sijui lakini he's not that mwanaume, he's the mwanaume ambaye he is responsible.
Mario.
Yani ukweli, msema ukweli, mpenzi wa Mungu. Ananunulia vitu, he's paying for food, everything, and he's really taking care of. Lakini pia mimi mwenyewe saa nyingine if I have something tunasaidiana, lakini yale majukumu ya mume kiukweli he is doing it. Maybe tell him hii dress shilingi ngapi?
Mbili.
Ili gauni milioni 2.
Milioni 2. Ndani tena kuna gauni ya milioni 2. Ya
Yani almost hapo huyo mpaka hapo amekaa hapo almost milioni 5 na laki 8.
Milioni 5 na laki 8.
Huyu hapo juu mpaka chini
Tanzania hii gauni. Hii gauni mimi niliona nikaa nimeipenda kutoka dia yule alikuwa ameenda Uturuki. There is where I asked Abdul, this dress is the dress that I wanted.
Ambapo sasa hili gauni amehudumia ndugu yetu hapa Abdul.
Yani gauni of course kuna sehemu kahudumia, kuna sehemu nyingine my sister paid for it, hasa kwenye ile inaitwa veil, sijui veil. Kuna ile nilikuwa nimeivaa wakati naingia. Ile kama 500,000 baby, eh?
laki na 80 almost.
Kulikuwa na vitu vidogo vidogo hizi, yani ile gauni hey.
Nikupe roughly budget ya shughuli yote mpaka hii imemalizika. Achana huyo, yani mpaka kavaa, watu wamekula mpaka mmeondoka. Yani shughuli yote hapa unaiona mpaka sasa hivi sio chini ya milioni 10 na kitu. Yani hivi unavyoona hii shughuli ndogo tu hii, kila kitu hapa unavyoona mpaka sasa tunaondoka.
But of course kuna vitu vingi sana ambao viliendelea katika sherehe hiyo, na mojawapo bibi na bwana harusi walifanyiwa challenge hii ili kuweza kupimwa kama wanajuana vizuri au na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Who paid on the first date?
Sheikh umeweza.
Who is more romantic?
Oh, Sheikh wetu.
Ah, Diva. Okay. Sasa nyanyua. Majibu yako ni kwenye kunyanyua kiatu. Who is the best cook between the two?
Ah.
Diva ufanye. Ah, come on. Okay, sikiliza. Diva, tunakuangalia action na unyanyue kwa juu. Mume wako anafanya alafu ufanye. Tunaanza. Nafikiri umeelewa sasa. So who did, okay, who cleans more? Nani anasafisha zaidi kati yenu? Ah, sasa mnatuchanganya. Mnatuchanganya. Okay.
Nani anakoroma mkiwa mmelala?
Yaani mambo ya mabando ni kwa mmeo.
Nani anapenda kutumia Instagram zaidi? Ha! Okay.
Diva.
Nani analia zaidi?
Wapi sasa?
Huko huko. Nani analia zaidi?
Wapi? Ah, ungefafanua wapi kwenye kulia?
Mo. Kwenye kulia?
Kwenye msiba, kwenye sherehe au kwenye
Huko huko. Huko huko. Kule kule. Nani anapenda kuangalia TV zaidi? Hey. Really? Nani anatoa zawadi zaidi kati yenu? Hey, huyu bwana. Nani anachukua muda mrefu bafuni? Ha. Kawaida. Okay. Nani anapenda, okay, kulia nimeshaiulizia, sio? Mungu basi nisaidie.
kazi kwako, sikuoni kwenye simu.
Alright, tunaendelea. Mwenye maswali mengine naomba anisaidie, lakini tunaendelea. Nani anapenda keki zaidi? Keki. Oh, really? Okay. Nani ana mind zaidi comments za Instagram? Yaani ana mind mpaka anashindwa kulala. What are we in mind? Okay, la mwisho. Nani ana pesa nyingi zaidi? Alright, tunarudia tena. Narudia. Nani ana pesa nyingi zaidi? Nani anampa mwenzake pesa zaidi ya mwenzake? Oh, sweet. What?
Hapana, Abdurazak ndo anampa.
All right. Okay.
That's really big something for real, for real. So baby, come let me protect you. Then I go try not to offend you. For you, I'm turning to commando. I don't be predator, mango. Yini kama katoto kwenye tenda. Takutunza takupenda. Unipe chungwa kupe tango. Usikumbuke fanya mambo. 'Cause you're fine and too sweet. Let's do this. We do it. Your body, they make me.
Mbona siwasikii mkiimba jamani? Yaani wanaosubiri wachane, wanasema eti umeniroga. Oh.
Refresh.